Budawo ndikamira patara.
Maelfu ya wananchi wa Zimbabwe walimiminika vituoni tangu mapema alfajiri na kuanza kupiga kura zao majira ya saa 1 asubuhi. Tume ya uchaguzi ya nchi hiyo ilisema raia milioni 6.6 walikuwa wamejiandikisha kuwa wapiga kura katika taifa hilo lenye raia wapatao milioni 15. Vituo vya kupigia kura vinatazamiwa kufungwa saa 1 jioni kwa majira ya Zimbabwe na matokeo yanatarajiwa yawe yamekamilika kutangazwa ndani ya siku 5 tangu kura zipigwe. Kwenye mji wa Mbare mjini Harare, wapiga kura walianza kujipanga kwenye mistari tangu alfajiri nje ya mahema yaliyotumika kama vituo vya kupigia kura. Baadhi walionekana wakitumia simu zao za mikononi kama kurunzi kuthibitisha ikiwa majina yao yamo kwenye orodha ya wapiga kura iliyobandikwa nje ya vituo hivyo. Rais Emmerson Mnangagwa mwenye umri wa miaka 80 aliyeingia madarakani kupitia mapinduzi yaliyomuondoa marehemu Robert Mugabe mwaka 2017 anawania kurejea madarakani. Mpinzani wake mkuu Nelson Chamisa mwenye umri wa miaka 45 na anayeongoza muungano wa vyama vya upinzani uitwao Citizens Coalition for Change CC. Upinzani ambao tangu zamani una nguvu zaidi kwenye maeneo ya mijini unatazamia kufaidika na hali ya kutoridhika wananchi juu ya hali ya uchumi inayojumuisha kupanda kwa gharama za maisha, ukosefu wa ajira na ufukara.